Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa jina naitwa Mchungaji Moses Hongoa toka kanisa la Grace Evangelical Church loko Mwanza chini ya Bishop Elibariki Sumbe. Kwa kweli tunayo mengi ya kuweza kusema. Kwa neema ya Mungu ya madhabahu hii ndio maana tumesimama mahali hapa. Maana hata tulikotoka tusingelistahili. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Esther Moses, mama mchungaji. Tunamtumikia Mungu pale Nyasaka Mwanza. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana na kumuinua kupitia semina hii. Amemtumia mtumishi wake kutupa ufahamu mambo ambayo hatukuweza kuelewa ni kwa namna gani tutayatatua. Lakini kupitia semina hii kuna vitu ambavyo Mungu ametupa ufahamu wa kuvitatua vile vitu. Na pia nimepokea uponyaji pia kupitia semina hii. Maana siku tumeondoka nyumbani Jumanne, niliondoka nilikuwa najiona ni mzima, lakini tulipofika stendi tukapanda tu gari nikasikia tumbo langu likaniuma sana kwenye kitovu, ni kama mtu amekishika kitovu amekibinya kwa nguvu. Nikawa nasema ni nini hiki? Lakini nikasema inawezekana labda ni vita au inawezekana kuna kitu. Maana nilipopanda kwenye gari nilinunua kitu fulani nikala. Nikasema labda inawezekana ni hichi kitu nilichokula bisi. Sasa lakini kumbe haikuwa ni hali ya kawaida. Nikasema labda inaweza ikaachia njiani usiku, labda inaweza ikaachia asubuhi, lakini niliendelea na hiyo hali mpaka tukaja kwenye ibada mchana hapa. Mungu aliniponya. Maana wakati baba anaomba niliona mtu, nikiwa nimefumba macho nikaona mtu akatokea mbele yangu amevaa mavazi meupe akawa ananisogelea. Sasa nikaona kama yule mtu akapotelea ndani yangu. Nilipoona yule mtu amepotelea ndani yangu nikasikia kwenye kitovu sasa kuna kitu kinaanza kudunda, kinadunda kinakuja juu, yani kama kwenye chembe ya moyo. Naona kinadunda tu tu tu. Nikasema labda kinafika kwenye moyo au kinaishilia wapi, sikuona kilitoka tokaje. Tangu siku hiyo nimeona nimekuwa mzima na muinua Mungu sana kupitia semina hii. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ametusaidia. Ametupa ufahamu wa kutatua mambo fulani, na naamini pia amenitenga na laana. Ametutenga na laana. Kwa hiyo na kuna mambo mengine ambayo tunaona kwenye ulimwengu wa roho tunatoka. Kwa hiyo tunamuinua sana Mungu kupitia mtumishi wake baba yetu aliyetupa. Kweli ni neema ya ajabu, kama sio yeye Mungu aliyetupa huyu baba, wengine sidhani kama tungelikuwepo leo hii. Jina la Bwana liinuliwe sana.
Barikiwe sana.